Yo bana, mkali Bien kutoka 254 naizungumzia Kenya bwana. Of course ameonyesha kusikitishwa na East African artist bana kwa kurumbana wao kwa wao, lakini pia amezungumza wasanii wa West wao huwa wanaungana kushirikiana, that's why wanatoboa kimataifa. Utakumbuka kwamba kwenye mitandao ya kijamii this time around issue kubwa ni kwa Master J, lakini pia ni mfalme wa muziki, namzungumzia Alikiba bana. By the way, Master J alizungumza kwamba Alikiba ni mbarapua, by the way hawezi kufanya live performance kumlinganisha au kumfananisha na mkali kutokea 254, namzungumzia Bien. Sasa hiyo kauli ya Alikiba of course bana alishindwa kuivumilia, so bana akaamua ajibu kupitia Instagram yake bana, na hapo ndo mtafaruku mkubwa ulipoanza bana. Alikiba alichokijibu of course ndo kilienda viral zaidi. Tunajua kwamba Alikiba sio mtu wa maneno, sio mtu wa social media bana. Sasa hili huenda lilimkera. Aliandika hivi: umekuwa ukilopoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yani kama vile wewe unawapandisha watu daraja katika maisha na mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako unaitengeneza kwa miaka mingi, unahitaji kunyamaza, sio kila watu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. So hilo jambo lilimkera sana bwana mkali Kiba. Mada hapo ndo mtafaruku ukawa mkubwa. Sasa mkali Bien kutoka Kenya anasema kwamba afurahishwi kabisa na malumbano ambayo imekuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. By the way, wanatakiwa kuungana ili kuhakikisha kwamba game yetu inafika mbali, kwa sababu wenzetu wamekuwa wakiungana na ndio maana wanatusua kimataifa zaidi. Also bana, mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji kutoka Chris Media 24. Hakikisha una subscribe, una comment, una share yo bana, ili kuweza kuzipata hizi update ambazo zinakuwa zinaanguka kupitia mitandao ya kijamii. On 1 and 2 kutokea hapa 245, mkali Bien amezungumza bana, msikilize zeni, mimi nitakuja kuconfirm what's poppin'. Let's go.